بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Tauhid na tuko katika sahifa ya 90 katika kitabu Tauhid. Tunaangalia katika babu man sabba dahar faqad adha Allah, yeyote atakayetukana dahar, yani zama, kuzitukana zama, basi hatakuwa amemuudhi Allah tabaraka wa taala. Wa qaulu llahi taala, na kauli yake Allah taala, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahar, na wamesema ma hiya illa hayatuna, hayakuwa haya maisha isipokuwa hayatuna dunya, uhai wetu wa dunia, namutu wa nahya, tunakufa na tunakuwa hai. Wama yuhlikna, na hakuna kinachotuangamiza kutuua sisi illa dahar, isipokuwa dahar. Al ayat, aya katika surati Jasia 24. Wa fi sahihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qal, katika sahihi Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, Allah mwiradhi, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, yuudhini ibnu Adam, ananiudhi mimi bin Adam huyu, yasubu dahar, anaitukana dahar, wa ana dahar, na mimi ndio dahar. Uqallibu llaila wan nahara, mimi naugeuza usiku na mchana, na uendesha mimi. Kwa hiyo anazitukana zama na mimi mwenyewe ndio zama, mimi ndo naendesha. Kwa nini anazitukana? Ina maana ananiudhi kwa kufanya hivyo. Wa fi riwaya, tena katika mapokezi mengine imekuja tasubbu dahar, mnatukana dahari zama, fa inna Allaha huwa dahar, basi Allah yeye ndiyo dahar. Kuna swala ya kutukana dahar, kusema zama hizi bwana, zama korofi hizi, hizi zama bwana za nuksi, sijui maneno kama haya, kusema hizi zama sio nzuri. Haya maneno hayafai kwa sababu zama ni dahar, dahar ni mwenyewe Allah tabaraka taala, na kufanya hivyo unamuudhi Allah tabaraka taala, kama alivyosema yuudhini bani adam, ananiudhi min bani adam, yasubu dahar, anatukana dahar, wa ana dahar, na mimi ndio dahari, uqallibu al-laila wan nahar, ni ugeuza usiku na mchana, na uleta mchana na kuondoa, na uleta usiku na kuondoa. Fihi masail, ndani yake kuna masala mengi tu tunajifunza. Au la mwanzo, annahyu ani sabbi dahari, kuna makatazo ya kuzitukana zama hizi, kutokana zama kama zama hizi na hivi, kuna makatazo ya kutukana. Umekataza manake mtu asiseme vibaya wala asitukane zama, sababu unamuudhi Allah tabaraka taala. Wathania, la pili, tasmiyatuhu adha lillahi, kuita kwake huku kutukana hiyo dahari kwamba ni maudhi ya kumuudhi Allah tabaraka taala. Wathalitha, la tatu, ataamul fi qawlihi fa inna Allaha huwa dahar, mazingatio yanatakikana katika kauli yake aliposema hey, Allah ndiyo dahar. Arabia, la nne tunajifunza annahu kad yakunu sabban saban walau lam yaqsiduhu bilqalbi, anakuwa mtu ametukana dahari hata kama hakukusudia hivyo katika moyo wake, lakini madamu kafanya basi anakuwa mtu yeye ni tayari kishatukana dahari, kishazitukana na kishamuudhi hapo Allah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.